New mommy and daddy in town. Haya ndiyo maneno ambayo yamezungumzwa kila kona jamani. Mko poa? Natumaini uko poa. Karibu sana kufuatilia video hii mpaka mwisho ili uweze kujua jina la mtoto, jina la mama na baba mpya in town. Yani hatimaye ile mimba sasa imekuwa mtoto halisi kabisa. Na wazazi hawa wapya ni Marioo and Paula. Najua una mengi sana ambayo umejiuliza ilikuwaje, penzi lao lilianzaje, lakini ndo hivyo, mapenzi hayana mipaka. Waliweza kuwa wapenzi na wakapata mimba na sasa wamepata mtoto, na jina la mtoto wao ni special sana. Kwa sababu special wake ulianzia tangia mimba ilivyokuwa, na tuliona baby shower, wazazi walivyojipanga kwa gharama kubwa sana. Mtoto huyu akafanyiwa mama mtu akafanyiwa baby shower nzuri sana, ambapo waliweza kupata pesa nyingi, zawadi nyingi, na kama baba mtu alifurahi sana na mama yake huyo ndo Paula mwenyewe alifurahi sana. Ni baby shower ambayo ilikiki sana na mastaa wengi waliweza kuhudhuria, yani sio tu mastaa, watu maarufu pia, watu wa serikalini, yani tu watu walikuwa ni wengi, na ilikuwa sherehe kubwa sana ambayo imefana. Sasa kama hukuiona, hukupata bahati ya kuiona hiyo baby shower, unaweza ukaingia kwenye YouTube kwenye nyimbo mpya hiyo ya Marioo ya Hakuna Matata, unaweza ukaona kwa ufupi jinsi baby shower yao ilivyokuwa, wameifanyia kama video. Sasa hatimaye mwezi huu wa 5 amezaliwa mtoto huyu wa kike, ambapo baba yake na mama yake ndio kama nilivyokuambia ni Paula, na wamempa jina zuri sana ambalo hujawahi kutegemea. Kwanza ujio wake ndio kama unavyoona, wodi imepambwa vibaya sana, na wodi yenyewe ilikuwa ni private jamani, sio tu hospitali ilimradi hospitali, hapana, walibook chumba private, na inavyosemekana ama ndivyo uhalisia ulivyo, mama mtu aliweza kujifungua kwa C-section. Kwa ambao hamjui C-section ni kwa operesheni, hakuweza kujifungua kawaida, hivyo alijifungua kwa operesheni. Na mtoto huyo tayari alishajulikana kwamba wa kike kwa sababu waliweza kufanya gender reveal, waliweza kuidentify gender ya mtoto kwamba atakuwa ni wa kike, na hata kwenye baby shower walitangaza rasmi kwamba mtoto wao ni wa kike. Hivyo basi wazazi ndo kama unavyoona picha mbalimbali zilivyokuwekea. Hiyo ndio wodi ya Paula ilivyokuwa, wodi pambe sana kama unavyoona, maputo kila kona, mtoto yani mpaka maputo yote yameandikwa jina la mtoto inavyokuambia. Nguo tayari zimeshaprintiwa kwa jina la mtoto. Baba mtu amefurahi sana, amerekodi hiyo clip akiwa na furaha nyingi, kama nilivyokuambia kwamba ili tukio la ujio wa mtoto bwana, lisikieni tu, halizoeleki. Hata kama ukiwa na watoto wanne watano, lakini pale siku ambapo unajifungua mtoto wako unasikia raha sana. Baba na mama natumaini wote mnakuwa mnasikia raha. Na hapo ndivyo Marioo na Paula walikuwa wameenda kumwangalia mtoto wao. Nafikiri hapa ni Marioo kwa sababu Paula tayari yeye alikuwa tayari mtoto atakuwa ameshamuona tangia C-section ikiwa imefanyika pale, wanamuonyesha mtoto wake. Kwa hiyo baba mtu ilikuwa ndio saa ya kuingia pale wodini na kumwangalia mtoto wake, hivyo wakaamua warekodi matukio hayo kwa njia ya video ili baadaye ije kuishi kizazi na kizazi. Hata mtoto wao atakapokuwa na akili ataangalia jinsi ambavyo ujio wake ulikuwa na jinsi gani wazazi walifurahi kumpokea kabla na baada ya yeye kuzaliwa. Hivyo basi mama mtu hapa akiwa akishamshikilia mwanae, raha sana sana sana. Sasa na kama nilivyokuambia, leo ameamua kutaja jina la mtoto wao, ambapo jina lao ambao wamelichagua ni jina lenye maana ya kimungu. Umeona? Jina la mtoto huyo, mtoto anaitwa jina la Amarah. Umewahi kusikia jina hilo wewe? Basi tu nikwambie, mtoto wao wa Marioo na Paula anaitwa Amarah ama Princess Amarah. Hilo ni jina zuri zuri sana likiwa na maana nzuri ya kimungu, ambapo maana yake ni neema. Yaani hilo ni jina ambalo limetoka kwenye asili ya Kiarabu. Yes, it's an Arabic name ambapo wamependa sana kumuita mtoto wao jina la Neema. Ni mtoto wao wa kwanza, ni kweli ameleta neema kwenye maisha yao kwa pande zote mbili. Marioo hajawahi kuwa na mtoto, huyu ndio mtoto wake wa kwanza, na Paula pia hajawahi kuwa na mtoto, huyu ndio mtoto wake wa kwanza. Hiyo ndio wodi inayokuonyesha. Umeona nimekwambia na nguo zimepambwa kabisa jina la Princess Amarah, yani vile vitop top vya mtoto vile vyote vimeandikwa Princess Amarah. Ni raha kiasi gani jamani kupata mtoto, na wamejiandaa kama unavyoona, wameweza kuprint nguo zote za mtoto, maputo yameprintiwa Amarah, Amarah, Amarah.
Hivyo basi natumaini hata mzazi pale anakuwa amechoka, lakini anapata nguvu kutokana na caring ambayo imeonyeshwa kwa upande wa baba mtu ama baba wa mtoto. Hivyo basi tuwapongeze kwa ujio wao huo wa mtoto wao mpya, Princess, mtoto wa kike ambaye wamempa jina la Amara, Princess Amara. Kwa hiyo atakuwa anaitwa Amara Omari. Okay. Majina yao yamefanana kidogo hapo kati ya Omari na Amara. Okay, jina zuri sana, hongereni sana kwa uchaguzi. Ukiachana tu na jina zuri, lakini pia lina maana nzuri kwa upande wa Mungu, kwenye upande wa maisha yetu ya kila siku. Jina la Amara nimesema lina maana ya neema. Kwa hiyo ni grace kwa Kiingereza. Grace upon grace. Hongera zao sana kwa kupata mtoto, kwa kupata neema. Neema hiyo iendelee kuwa neema kwenye maisha yao ya kila siku. Mtoto wa kwanza ndio mtoto ambaye anakuwa anawapa wazazi heka heka kidogo. Japokuwa watoto na heka heka, lakini mtoto wa kwanza kwa sababu wazazi wanakuwa wote ni wageni. Hivyo basi kama unavyoona mama na baba Kijacho wamebeba mtoto wao. Sasa hivi wamekuwa wazazi tena, sio baba na mama Kijacho tena, hapana, wamekuwa wazazi wa Amara. Mtoto jamani tayari, bibi Amara ndio Kajala, babu Amara ndio P-Funk Majani. Bado hatujaonyeshwa jinsi gani Kajala alikuwepo hapo kwenye hilo tukio, hatujaona video yake, wala pia hatukuona P-Funk alivyokuwa kwenye hilo tukio, bado hatujaona video yake. Lakini yote kwa yote tunasema hongereni sana Marioo na Paula kwa kupata mtoto wenu wa kwanza, mtoto wao wa mzuri kabisa wa kike, ambapo anakwenda kwa jina la Amara. Huyu mtoto tayari ni star jamani, wazazi wake star, babu yake star, bibi yake star, hata yeye mwenyewe pia star, mtoto wa kistar kabisa yani. Hongera sana Paula kwa kuitwa mama katika umri huu ambao upo nao, sio umri mkubwa, 20 something, kuitwa mama ni jambo zuri, jambo la heri kabisa. Asanteni wote kwa kusikiliza.